Vyenye thamani ya shilingi milioni 59 havijapatikana kwenye, vimekosekana kwenye hati ya malipo. Hivi mtumishi gani wa umma? Mtumishi gani wa umma ambaye atatoa fedha ya serikali akanunue kitu cha serikali bila kudai risiti? Waheshimiwa, hiyo hoja pia nyinyi mna haja ya kujadili hapa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka mnaenda kwenda kuifunga. Kwa nini huyu ambaye hajaleta hichi kifaa asiende kwanza yeye kufungwa? No. Au sijui, lakini yani ni kwa nini? Yani kwa nini aliyeidhinisha hii fedha ikaenda kununuliwa kitu akaikubali hela ikarudi bila ya kuwa na risiti ambayo inaonyesha kwamba hii fedha kweli imeenda kutumia kitu? Mkae na sisi hapa kwa akili zetu na dhamana kubwa tuliopewa na wananchi ya kuwasaidia kusimamia matumizi ya fedha zao, tutulie, tusubiri mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mnafanya kazi moja tu, kwa sababu kuna hoja hapa za miaka ya nyuma ambazo kimsingi tukikubaliana hakuna sababu ya hoja moja kutembea miaka mitatu. Hata hoja za kisekta hazina sababu ya kutembea miaka mitatu. Wataalamu ndio maana tunao hapa. Kama hoja sio zao, hoja ni ya TAMISEMI, hoja ni ya Wizara ya Afya, anakaa hapa kufanya nini? Achukue dokumenti yake aende kukaa kule Dodoma, asitoke kule mpaka hoja yake iwe imefungwa. Very simple. Na hiyo rasi nimekwisha mwambia, sitaki kusikia hoja hata moja ya kisekta ya miaka ya nyuma. Za nini? Wataalamu si wapo, ofisi si zipo? Unakaa hapa kufanya nini? Kazi yako ni kuhakikisha kwamba umesimamia na umezingatia sheria na miongozo na kanuni katika matumizi ya fedha ya serikali. Kama sehemu kuna hoja na hoja ile wewe haikuhusu, pambana na wanaotakiwa kuifanyia kazi hoja mpaka hoja imalizike. Inakuwaje ofisi inakaa na hoja 10, 15 mwaka mzima, mwaka wa pili, mwaka wa tatu? Mimi mwenyewe ninashangaa. Mimi hapa nashangaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokuwepo kwa hati miliki 211 kwa maeneo yanayomilikiwa na halmashauri. Hii ni hatari nyingine ambayo mwisho wake inakwenda kuzua migogoro. Halmashauri inakuja na maeneo ambayo hawana hati miliki. Hivi hatuoni umuhimu wa kuwa na cha kwetu ambacho kitatusaidia sisi kupiga hesabu kwamba halmashauri yetu ina mali ya thamani gani? Hamwezi mkajua kama hamna hati miliki. Hati miliki zaidi ya 211 tunaona poa tu. Tumetulia, ni hoja na inakwenda inakwenda. Hizi ni za nyuma, sio mpya. Lakini nyuma huko kuna hoja, mapato hayakuwasilishwa na mawakala wa ukusanyaji wa ushuru milioni 260. Kivipi? Na nafikiri nilitoa karatasi nikaonyeshwa hapa tuna post machine 40 sijui. Kwenye taarifa niliyopewa, sijui simu yangu nimeweka wapi. DT. Post machine ngapi unazo hapa?
47, Mheshimiwa.
47. Zina nanifanya kazi ngapi?
Hizo 47 ndio zinafanya kazi.
47 ndio ambazo zinafanya kazi, mbovu 55. Tunategemea okay. Katika hizi 47 ambazo sasa hivi ziko wazi, posti ngapi ambazo tunazidai? Mawakala wangapi tunawadai as today?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zote zinafanya kazi kwa sababu kila siku zinakuwa zina miamala. Kwa sasa hivi kila inakuwa ina muamala.
Kwa hiyo hakuna hata mtu mmoja hapa ambaye haweki fedha.
Na
Wanaweka wote fedha, wanakusanya na zote zinasoma.
ndio zinasoma.
Zote zinasoma.
Ndio.
Nitaomba kupata taarifa ya siku 7 tu za nyuma. Boss, naomba taarifa ya post machine siku 7 tu za nyuma. 7 tu. Nikiwa naondoka njiani hivi naombeni mnitumie hata kwa simu. Shilingi milioni 260. Mawakala wamekusanya hela hawajaziingiza kwenye mfumo. Waheshimiwa madiwani, hii hoja iko kwenu na mnajadili kila siku. Kweli kuna haja kujadili hii hoja? Waliopewa kazi ya kukusanya hizi hela wako wapi? Tunawafahamu?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo ni hoja ya iliyokuwa ilikuwa ndio ilikuwa Kuhusu watu walikuwa wanafanya kazi kwa niaba ya halmashauri SACCOS, AMCOS hawapo.
Ndio hii ambayo mmeomba kwamba tuifunge. Wapo hawapo? Wapo hawapo? Wamekufa?
Kwa historia ya hapa inaonekana walikufa, yani hawajulikani.
Sijui kama mnanielewa vizuri. Kaka.
AMCOS.
Kaka. Waheshimiwa madiwani, sijui kama tunasaidiana mimi na nyinyi, inatokea DT pia hata hapa bado hajafika. Ama sio? Lakini madhara ya kuacha hoja iishi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu ndio haya. Ndio haya. Na hii wala sio siku nyingi sana hii, kwa sababu za nyuma hapa nimeona ni za kuanzia mwaka 12, 13, 14, 15. Halmashauri ilikuwa inafanya kazi, ilikuwa ina wataalamu wote, ina wanasheria, ina watu wote hapa. Mnampaje mtu kifaa cha serikali kwenda kukusanya fedha bila ya mkataba, ili kesho fedha yenu kama haijarudi muende kumfuata? Fedha ya serikali kawaida huwa haipotei. Ni maeneo machache sana ambao labda mdeni amekufa, taratibu za kisheria zinaenda kufuatwa. Yawezekana pia anayedaiwa akifa, aliyekuwa mrithi akalipa deni. Lakini tayari halmashauri inataka kupoteza milioni 260 na inapotea. Nimeambiwa barua iko kwangu, nitaenda kwenda kuitazama nione sababu zenyewe kwanza, kama hazina tija nahakikishia wala sitosaini. Kama kwangu hazitokuwa na tija sitosaini, hata kama muda umeisha, labda tutawapa nani pale mabosi. Maana mimi fedha za halmashauri zinaniuma kwa sababu ni fedha ambazo tunazitegemea ziweze kusimamisha serikali yetu inayoendeshwa na Chama cha Mapinduzi. Wananchi waendelee kukiamini chama kwamba kinafanya miradi na wanapata huduma. Wanapata huduma, na huduma ni hizi fedha. Lakini kuna hoja ya nyuma huko, nimeambiwa kutohamishwa kwa fedha za TARURA pamoja na wenzake RUWASA wakati wanamegwa kutoka kwenye halmashauri. Waliacha hela yao kwenye akaunti ya halmashauri milioni 266. Hii nayo itaachwa, mkurugenzi labda walitoa akaenda wakafanya nani miradi ya nani halmashauri, hakuna shida, lakini fedha sio yenu, warudishieni wenyewe. Hii fedha sio yenu. Kota ya kwanza ya mwaka wa fedha 24, fedha hii irudishwe kwa wenyewe TARURA. Fanyeni utaratibu, rudisheni fedha. Kota ya kwanza rudisheni fedha. Mnajua saa nyingine mnaweza mkakaa halmashauri mnadhani mna fedha nyingi kweli, kumbe mna madeni ya watu. Rudisheni fedha ya watu na wenyewe nao waende wakafanyie kazi zao. Kaeni mridhie kwa pamoja, mjue kwamba hela inaweza kurudi. Tuna mikopo ya vikundi ya kule nyuma shilingi milioni 67. Ustawi wa jamii yupo, sio maendeleo ya jamii? Milioni 67. Hii nayo ni hoja. Tuliowakopesha fedha hawapo, database hakuna, taarifa zao hazipo. Jipange kutafuta hii fedha. Miezi yako hii mingapi? Nikija hapa unipe habari njema ya kwamba umeweza kukusanya shilingi ngapi, zimebaki ngapi, na ndani ya wiki yako hii moja unitengenezee mpango kazi wa kukusanya hela. Kwa sababu tunakwenda kubadilisha mfumo.